Hujambo popote pale unapoangalia Zulia Jekundu. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Ndani ya kipindi hiki ninazungumzia masuala ya macelebrity, burudani, sports, filamu na kadhalika. Ungana nami hadi mwisho. Jumanne ya wiki hii ulikuwa ni usiku wa aina yake hapa nchini Marekani, wakati ambapo tuzo za American Music Awards zilikuwa zinatolewa, tuzo ambazo ziliongozwa na Tracee Ross. Hali kadhalika washiriki macelebrity walishiriki katika kutumbuiza watazamaji. Alikuwepo Cardi B akishirikiana na J Lo. Usiku huo ulikuwa ni wa kipekee kwake Taylor Swift ambaye aliondoka na tuzo 4 ikiwemo ile ya Artist Female Bora mwaka huu wa 2018. Ile wiki ya fasheni za Kiafrika kimataifa ilimalizika wiki hii huko Johannesburg, ukipenda ita mji wa Joburg nchini Africa Kusini, ambapo ilishirikisha wabunifu mitindo kutoka nchi na maeneo mbalimbali. Wabunifu hawa wa mitindo walikuwa wakionyesha majira ya spring na summer yanayokwenda na hashtag AfroAsia. Mbunifu mavazi Sifosile Masango kutoka Pretoria alichukua ubunifu mavazi kutoka kwa Nigeria. Anasema mavazi ya Kiafrika ni ya kipekee na mahala popote pale yanakutangaza wewe unatoka wapi, uwe unaishi New York, America au kwingineko, vazi la Kiafrika linatangaza asili yako. Hali kadhalika mbunifu mitindo wa Afrika Kusini Makosa Bailadoma anavutia kwa kuchanganya staili zake za Kiafrika kwa kutumia utamaduni wa Xhosa, Swati, Zulu na Kiscottish. Wabunifu mitindo kutoka China, Cambodia na Japan walikuwepo ndani ya tamasha hili zuri sana lililosifiwa, lililoshirikisha wabunifu mitindo kutoka bara la Afrika wakionyesha mavazi yao, ambapo wabunifu hao wa kigeni walikuwepo katika tamasha hilo nao pia wakionyesha mavazi yao ikiwemo Tokyo 5. Utafiti mpya uliofanywa na Women's Media Center pamoja na BBC America unaeleza kwamba wasichana wengi hivi sasa wanataka kuona waigizaji wa filamu pamoja na televisheni ni wanawake. Utafiti umegundua waigizaji wanawake katika filamu za sayansi na waigizaji wa superhero wanawasaidia wasichana kujiamini. Utafiti huo umekuja kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa kundi la hashtag #MeToo ambalo limeibua mengi ndani ya tasnia ya burudani, ikisisitiza sheria kali za unyanyasaji wa ngono pamoja na mtazamo mpya kwa wanawake katika media. Ubaguzi na vikwazo kwa wanawake huko Hollywood si jambo jipya. Kwa miongo mingi, tabia ya kudai ngono kwa wanaume wenye madaraka katika sekta hii imekuwa ni sehemu ya mfumo na imeshawishi jinsi habari zinavyoelezewa kwenye sinema. Katika sehemu hii ya kwanza kuhusu ukosefu wa usawa na jinsia, Zulia Jekundu inaangalia tabia hii katika uwanja wa filamu ambayo imejipenyeza ndani ya utamaduni wetu. Kizazi kizima kimekulia kwenye Pepe Le Pew, katuni ambayo inamsaka Penelope the Pussycat. Katuni hii kwa mara ya kwanza, mtazamaji wa Zulia Jekundu, ilionekana kwenye televisheni mwaka 1945 na ilifikiriwa kwamba ilikuwa katuni nzuri, katuni safi na yenye hisia za kimapenzi na laghai, utamaduni maarufu. Jinsia na manyanyaso katika maandiko yanaonekana pia katika uigizaji kuhusu manyanyaso ya ngono na manyanyaso wanayofanyiwa waigizaji wanawake na watengeneza filamu pamoja na wanaume wengine huko Hollywood, anasema mkurugenzi wa filamu na masomo ya video huko GMU, Giovanna Chesler.
You read about how Bertolucci and Marlon Brando
Unasoma kuhusu Bertolucci na Marlon Brando walikuwa na mpango kwa ajili ya mwigizaji wao mwanamke katika Last Tango in Paris, na inapotokezea kesi inayohusu Hitchcock kuwanyanyasa wanawake wote hawa wa kisaikolojia, hasa kupata uigizaji wao.
to take agency away. And then the case of Hitchcock, abusing all of these women psychologically, particularly, to get better performances out of them.
Katika maelezo yake mwaka 2016, Tippi Hedren, Memoir Hedren, mwigizaji mkuu wa Hitchcock na star wa filamu The Birds na Marnie, anakumbuka Manyanyaso ya kisaikolojia na ya ngono ambayo aliyapata katika mikono ya mtengenezaji filamu. Hedren anaandika alipokataa ombi la kimapenzi alipata vitisho vya kuharibiwa kazi yake.
He was the Oscar maker.
Giovanna Chesler anasema kwamba utamaduni ulioenea wa kingono na usaliti ulisababisha kuwepo na watenda maovu katika manyanyaso ya ngono kama vile Harvey Weinstein ambaye alikuwa maarufu sana ndani ya Hollywood. Profesa Lisa Koch anasema hatimaye maelezo ambayo yaliimarisha ukosefu wa usawa na jinsia huko Hollywood yanaanza kubadilika kwa sababu watu wengi, hasa vijana watu wazima, wanaondokana na maelezo yaliyozoeleka ya Hollywood na jumbe zenye kulenga jinsia. Na katika tasnia hii ya burudani hivi sasa kumekuwa na mwamko mkubwa sana unaoelezea unyanyasaji wa wanawake wanaokabiliana nao ndani ya Hollywood. Zulia Jekundu inaendelea kukupatia sehemu ya pili ya Women in Hollywood. Wonder Woman, A Wrinkle in Time na The Beguiled. Hizi ni baadhi tu ya filamu za karibuni zilizotayarishwa na wanawake kuhusu wanawake. Zimeongezeka tangu kutangazwa kwa kundi la #MeToo ambalo linaelezea manyanyaso ya ngono kwa wanawake. Profesa wa chuo kikuu cha George Mason, Lisa Koch, anasema wanawake wameungana na kukusanya fedha nyingi kwa ajili ya harakati hizi. Huko Hollywood, wakurugenzi wanawake wenye ushawishi mkubwa pamoja na waigizaji wanawake wanazungumza kwa niaba ya wanawake walionyanyaswa kingono kwenye fani zote. Mmoja wao ni mshindi wa tuzo za Oscar, Jane Fonda, ambaye alitoa ushahidi bungeni kwa niaba ya wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa mashambani kuhusu haki zao.
If we are going to truly confront.
Kama tutaelezea kiukweli masuala ya wafanyakazi hawa pamoja na usalama walionao kutoka maeneo ya kazi, na masuala haya ya uchumi na ngono kwa kiasi kikubwa yanahusiana. Itatubidi kusimama kwa nguvu, ukiwemo upendo, ushikamano kwa dada zetu kwenye sekta zote nchini.
Mwanaharakati na mtengeneza filamu Shannon Lee anasema wazalishaji filamu wanawake na wasanii walio nyuma ya kamera wanatoa kazi zaidi kwa wanawake, kuwalipa mishahara sawa na wamepanua njia za kujieleza. Hata hivyo, Lee anaonya kwamba unyanyasaji wa ngono dhidi ya wanawake mahala pa kazi ni vigumu sana kubadilika kwa usiku mmoja.
Someone like Ava DuVernay, who has an artist collective that distributes films, she mandates that all the directors are female.
Mtu kama Ava DuVernay ambaye ana kundi la wasanii wanaofanya kazi pamoja ambao wanasambaza filamu, anapendekeza waongozaji wote wa filamu wawe wanawake.
Wanawake wote wanasema lengo la kampuni hiyo inayohusu masuala ya filamu ni 50-50 ifikapo mwaka 2020. Chandi anasema japokuwa utaratibu umefanywa wa kuwapa wanawake msaada wa kisheria pamoja na uungaji mkono wanaostahili, bado kuna kazi zaidi ya kufanywa ili kuleta mabadiliko ya kweli mahala pa kazi. Linaadhimisha mwaka mmoja. Kuna ripoti ambazo zimeripotiwa kupitia Huffington Post ni kwamba yule mkurugenzi wa Bollywood Vikas Bahl anakabiliwa na shutuma za ngono. Filamu ya Venom ikiwa na mwigizaji nyota wake ni Tom Hardy imeshika nambari 1 katika mauzo hapa nchini Marekani. Ninazungumzia ni mauzo ya dola milioni 80. Nayo filamu ya A Star Is Born akiwemo Lady Gaga na Bradley Cooper imeshika nambari 2 kwa zaidi ya mauzo ya dola milioni 42. Kuna mabadiliko katika timu ya superhero, na hii siyo kwa sababu kitabu kipya cha hadithi zinazotumika kutengenezea filamu cha Villain kuwa juu katika mauzo. Chris Evans alitangaza anaacha kuigiza sanaa katika filamu ikiwemo Captain America. Aliandika kuhusu siku za mwisho mwisho za filamu ya Avengers 4 kwamba kuigiza kipengele hicho kwa zaidi ya miaka 8 ni heshima kwake na anaishukuru sana jamii kwa kuangalia filamu zake. Tweet mbalimbali ziliandikwa, mojawapo ikiwa kutoka kwa Iron Man, Robert Downey Jr. na Dwayne Johnson.
Haya yote unayapata ndani ya Zulia Jekundu kutoka hapa mjini Washington DC. Michael B. Jordan, huyu ni nyota katika filamu ya Black Panther. Hivi sasa basi anavuma katika jarida la Vanity Fair ambapo ameelezea hadithi ya maisha yake tangu utotoni mpaka alipofika hivi sasa ndani ya Hollywood, akielezea kwamba sio kitu rahisi sana, hususan kwa mtu mweusi. Basi hakikisha unaangalia, unasoma, unanunua jarida la Vanity Fair. Nyota mwingine katika Black Panther ninamzungumzia Chadwick Boseman, akiungana ama akishirikiana pamoja na celebrity mwingine, si mwingine anaitwa Don Cheadle. Hali kadhalika wanaye Rosario Dawson, Chris Evans, Scarlett Johansson, Zoe Kravitz na Mark Ruffalo. Wapo katika kampeni ya umma kuwahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi sana kupiga kura katika uchaguzi mdogo Marekani utakaofanyika Novemba 6 mwaka huu. Kampeni yao inakwenda kwa jina maarufu la My First Time. ZJ wiki hii inakamilisha kipindi kwa kukuonyesha video mpya ambayo inatamba sana. Imetoka kwa Cardi B, Selena Gomez na Ozuna. Kibao ninachozungumzia na video hii ambayo inatamba inaitwa Taki Taki. Kutoka hapa mjini Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi. Kila la heri.
Jenny llegaron los Anunnaki, no le baje. El booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. El booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba. Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows.
But he say he wanna touch it and tease it and squeeze it. Well, my piggyback is hungry, my nigga, you need to feed it. If the text ain't freaky, I don't wanna read it. And just to let you know, this Punani is undefeated. Ayy, he said he really wanna see me more. I said we should have a date where at the Lamborghini store. I'm kinda scary, hard to read, I'm like a Ouija board, but I'm a boss bitch. Who you gonna leave me for? You hoes got no class, you bitches is broke still. I be talking cash shit while I'm popping my gold grill. I'm a whole rich bitch and I work like I'm broke still. All the love be so fake, but the hate be so real. El booty sobresale de mi traje, no traje panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comerle el equipaje.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba. Whoa, oh, oh, oh.
DJ Snake. Careful when you come through my way. My body already know how to play. But work it, keep it tight every day. And I know you need a taste. Now, ooh, you're falling in love. Give a little ooh, ooh, get it well done. Dancing on my ooh, make a girl wanna run. We keep moving till the sun come up. Porque I am the party. It's a fiesta. Blow out your candles and have a siesta. They can try, but don't no one can stop me. What my talkie talkie wants, yeah, my talkie talkie gets on.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé.
Taki taki, taki taki rumba.
Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows.